Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu Mwanamke na Ramadhan. Leo biidhnillah tutazungumzia mambo ambayo pia ni muhimu sana kwa mwanamke kuyafahamu katika mwezi huu wa Ramadhani. Miongoni mwa haya mambo ni hili lifuatalo. Anatakiwa mwanamke katika mwezi wa Ramadhani anaposwali asiswali ile swala ikachukiza, asiswali swala ya kuchukiza, yani ya tuseme ile ya kupitiliza, tuseme ambayo yani hata si swala, lakini mtu anaona kwamba ameswali. Nadhani hapo utakuwa unanifuatilia vizuri dadangu. Yani ninachokusudia ni ile mtu kuswali swala fataraha tanquru salata naqra alghurabi, mtu anaswali yani kama vile unavyomuona kunguru anavyodonoa vile da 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 da. Na hii ipo sana hii, sio kwenu nyinyi tu kina mama, hata kwa hii kina baba pia. Yani mtu Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Wewe unaswali kama unakimbizwa. Sheikh wangu Rusaganya asema kuna misikiti, kuna maimamu wanaswalisha tarawih, watu ndio wanaikimbilia misikiti hiyo, ile imamu anaitwa Fuso, anavyokwenda spidi. Sasa wewe una haraka gani unaizungumza na Mola wako pale, tunaji rabbak, eh? Kwa hiyo dada yangu, usiswali swala hii, unawania nini uko nyumbani? Tena pengine uko hapo nyumbani, maana kuswali kwako nyumbani ni bora zaidi kuliko hata msikitini. Hukatazwi kwenda msikitini, ukaenda ukaswali jamaa kule ukapata na mawaidha na nini, lakini sasa kama labda uko hapo nyumbani kwako, maana msikitini utakuwa unafuata imamu anavyokwenda. Kama uko hapo kwako nyumbani, basi usifanye kaa kama vile kunguru, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allah. Hapana, hili ni jambo la kuangalia sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na akasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama hivi ninavyoswali mimi, swalini kama hivi mnavyoniona nina swali. Haya maneno aliyasema Mtume kuambia sahaba zake, yani waswali kama wanavyomuona yeye. Kwa hiyo swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Na sisi wote tunatakiwa tuswali kama Mtume alivyokuwa akiswali. Sasa Mtume alikuwa akiswali hivyo, alikuwa haswali hivyo, alikuwa na khushu. Kuna kitu kinaitwa al-itmiinan, eh? Mwanamke unatakiwa, yajibu alaik, ni wajibu wako utulizane katika kurukui, katika kusujudi, eh? Wa alla tukthiri alharakata fi salatik, na wala usijitikisie tikisie sana katika swala yako. Mara umejikuna kichwa, mara umejikuna kifua, mara umejikuna mgongo, mara ume uwe na khushui. Wa an tastash'iri bi annaha wa an tastash'iri bi annaki waqifatun baina yaday rabbik wa khaliqik subhanahu wa ta'ala, na uhisi uone kwamba umesimama mbele ya Mola wako aliyekuumba. Uwe na khushui na adabu. Hilo la kwanza. Jengine, unatakiwa ndugu yangu, dada yangu, uchunge ulimi wako. Ihrisi ala an yakuna lisanuki daiman ratban bidhikrillah, pupia na ujitahidi sana ulimi wako uwe ni mwepesi, ni laini kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kutaja watu, sio kusengenya, sio kuteta, sio mambo ya laana laana, hapana. Ulimi wako jitahidi sana uepukane na mambo ya kusengenya, kuteta na nini. Kufa alaik hadha, chunga sana ulimi wako. Ulimi Uachie kwa kumtaja Mola wako. Hata wa injaak aludhur min haidhin au nifasin, hata kama utajiwa na hedhi au nifasi, fa in muni'ti min as-siyam bisababi al-udhri fa innaki fi ibada. Hata kama uko katika mwezi wa Ramadhani zikaja siku zako, labda ukapata hedhi au ukapata nifasi, hali kadhalika wewe uko katika ibada, uzuie vile vile ulimi wako. Sio vikija vitu hivi kwamba wewe utakuwa hauko katika ibada kwa sababu umeacha kufunga. Unatakiwa na haya mengine uyafanye na yale ambayo ya kuacha uyawache. Jengine, kam min al-akhwati idha jaaha al-haidhu au an-nifas fi Ramadan tarakat al-kathira min al-a'mali salah. Ni wanawake wangapi, hili nalisema kwa kusikitika, wanawake wangapi wanapokuwa katika mwezi wa Ramadhani wakijiwa na siku zao hedhi au nifasi, wanaacha matendo mengi mema, wanayaacha, ikawa wametulia kwa hoja kwamba mimi nina hedhi au nina nifasi. Dhanna minha annaha mithlu siyam, wanadhania kwamba ni kama vile saumu, kwamba mtu hatakiwi kufunga. Unatakiwa ulete istighfar, unatakiwa ulete tasbih, ulete tahlil, ulete takbir, utoe sadaka, mema mengine yote yafanye, isipokuwa kufunga kwako hapa itakuwa haifai kufunga. Jambo jingine dada yangu unalotakiwa ulifanye, ili nakukumbusha wewe, kwa sababu ni mama, una watoto, una ndugu zako, wewe utafikisha kwa watoto wako au kwa ndugu zako. Kuna mabinti au binti ambaye tahidhu wa umruha 9 sanawat. Kuna binti ambaye anaingia katika hedhi ana miaka 9. Wapo ambao anaingia katika siku zake, yani anavunja ungo akiwa na miaka 9. Fa idha hadhat wajaba alaiha siyam. Huyo akishaingia kwenye hedhi akivunja ungo ana miaka 9, basi afanyeje? Afunge, ni wajibu kwake kufunga. Walaisa min sharti bulughiha an tablugha 15 sana, na wala sio kwa sharti ya kubaleghe kwake mpaka afike miaka 15. Akivunja ungo tu katika hiyo miaka 9, basi anatakiwa afunge. Kwa hiyo we dada yangu, mamangu, haya unatakiwa uyajue ili uyafanyie kazi hapo nyumbani kwako. Jingine la kusikitisha ni kutokujua baadhi ya wanawake hikma za funga ni nini, hikma za kufunga nini, wa annahu tarbiyatun ala tahammuli aljui wal atash. Inatakiwa wajue kwamba huku kuletwa kufunga kuna hikma nyingi sana. Miongoni mwa hikma ni kwamba mtu anapewa mazoezi ya kuhimili njaa na nini na kiu. Chakula unacho, maji unayo, lakini wapi bwana, unatakiwa usianywe kiu, lakini usinywe. Njaa, chakula unacho usile. Kwa sababu gani? Allah anakuona hata ukijificha. Unajifundisha kushinda na kiu, unajifundisha kushinda na njaa. Hata likija likitokea jambo jingine, Ramadhani ishakufundisha, hujui kwa unakokwenda. Unaweza ukaja ukapata mtihani ukakosa chakula kutwa nzima, lakini kwa sababu we ni mwana saumu, basi kwako linakuwa ni jambo la kawaida. Unaweza ukakosa maji kutwa nzima, lakini kwa sababu wewe ni mwana saumu, Ramadhani imekufundisha, basi huna wasiwasi. Kwa hiyo Ramadhani pia inatupa fursa kama hizo. Washuuru bihali ikhwanina alfuqarai walmasakin, vile vile inakufanya wewe mwanamke uhisi hali walizokuwa nazo ndugu zako mafakiri na maskini ambao hawana hela ya kupata chakula, chakula chao cha shida mchana kutwa mwaka mzima. Upate njaa, ujue maumivu ya njaa kwamba da, kumbe hawa wenzetu wanapata shida, upate moyo wa kwenda kuwasaidia. Naam. Alafu vile watathihiri linufus wataadhibi laha min alakhlaqi radia. Ramadhani inatoarisha nafsi zinakuwa safi, na vile vile tabia pia zinakuwa safi. Mambo ya kusengenyana, mambo ya kutukanana, haya yanakuwa hayapo. Mambo ya kufanyana, mambo ya kibri, mambo ya ubakhili. Wa kana min asbabi hadha aljahli an dhanna alba'd annahu sha'ru tafannun fi almaakili walmasharib. Na katika mambo ambayo yanasikitisha na kutokuridhisha watu wanapokuwa na hali kama hizi za kibri, Hali za ubakhili wao tu, yani ni wao tu, ndicho kinachowafanya watu pia katika vyakula wakashindana kufanya fani za vyakula, yani kutafanuni, kupika hiki, kupika hiki, kupika hiki. Kazi yao ni kuonyeshana tu ria na vile vibri. Watu wanaacha kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, wakawasaidia ndugu zao ambao wana hali ngumu. Mtu akaona apike yeye tu, kila kitu ni kwake yeye. Ndio maana mtu hata kumpa mwenzake ambaye anamjua ana hali ngumu pesa ile anayo, akanunue futari yeye mwenyewe, anataka amuite nyumbani kwake ili akamuonyeshe vyakula anavyokula yeye. Na pia watu wamepitiliza pia kuwaita wale mafakiri wakaja wakala, pia hawaitwi. Mtu anamuita tajiri mwenzake ambaye hicho anachokipika, hicho chakula anachokipika, pengine mwenzake tajiri mwenzake apika zaidi ya hicho. Wale wanaohitajia wanatupiliwa mbali. Tunakwenda wapi Waislamu? Kuna watu jamani wana shida humu. Huu ndio mwezi tena wamefunga, wanaswali tarawehi, wanaleta adhkari. Ndio pa kuwatafuta, sio kutafute wewe. Akija mtu kukuomba usione kwamba ni dhiki kwako, njoo msaidie, msaidie. Huu ndio Uislamu. Kwa hiyo dada yangu, kina dada hivi sasa mna pesa, vipochi vimejaa kweli kweli hivyo. Toeni hela zenu kwa ajili ya Allah, toeni hela zenu kwa kuwasaidia wenzenu. Jambo jingine, wanawake wengi wanaitakidi kwamba haiswihi saumu yake idha tahurat min alhaidhi au nifas illa baada an taghtasila, kwamba saumu yake haiswihi wakati hedhi ikishakuwa ameshatoharika na hedhi imekata au nifasi mpaka akaoge. Hapana, hata kama hujaoga lakini uko katika mwezi wa Ramadhani na hedhi imekatika, funga, utakuja kuoga, bora ile wewe imekatika tu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, dada zangu, haya ni mambo muhimu sana ya kufanyaje, ya kuyajua na kuyafanyia kazi. Unapokuwa jikoni, halikadhalika kuonja chakula sio vibaya, usimeze tu, onja chakula kile, umpikie babi shekhile akale chakula kizuri. Unaonja, unatema, sio unameza. Halikadhalika baadhi ya wanawake wanaona mtu akitoka damu kwenye kidonda au labda kutoka puani basi saumu hakuna. Hapana, ukitoka damu umejikata kwa jikoni kwa wakata vitunguu nini, saumu inaendelea. Ukitoka damu puani, saumu inaendelea. Halikadhalika wanawake wengine wanaona kwamba ni haramu kufanyaje, ni haramu yantahawunu baadhi zawjat fi nahari Ramadhani bitamkini zawjia min mujamaatiha, yani kumnyima mumewe unyumba. Anaona yeye kwamba ni haramu mwezi wa Ramadhani mumeo hata akubembeleze kiasi gani, mwambie mimi nimefunga na ni haramu kukupa wewe unyumba. Hata akwambieje ni muongo. Lakini kuna baadhi ya wanawake aona mimi nikimnyima unyumba mume wangu itakuwa ni haramu hata kama nimefunga, kwa hiyo mtu anatoa unyumba. Hapana, ni haramu. Kwa hiyo haya ambayo nimekueleza yafanyie kazi. Hiki kichache ulichokipata kifanyie kazi, sio kuyapata mengi alafu uyafanyie kazi, hayana faida. Nadhani mpendwa mtazamaji wa Africa TV, mpaka hapa mimi sina la zaidi, nawatakia Ramadhani njema, hali kadhalika na Idi njema. Leo tutaishia hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salama salama ya Rabbi salama, nitaposimama siku ya Kiyama.